بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Kwenye laini hapa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ukti nani na uko wapi?
Ukti Mwanaidi Kinyezi, mtapatikana Mtembwani.
Naam, karibu.
Swali langu kwa shehe, kuna baadhi ya misikiti watu wanamaliza kuswalisha wanaenda kulala mpaka saa 9 wanarudi tena msikitini wanaswali qiyamullayli, na kuna wengine wakimaliza isha wanaswali tarawih. Ni ipi swala iliyo sahihi?
Iliyo sahihi ni hii ya pili, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara baada ya swala ya Isha aliswali tarawih, hakwenda kulala.
Tayib.
Ila sasa kuna tofauti ya kiamu leili ya mwezi wa Ramadhani ambayo inaitwa tarawih na kiamu leili ambayo inafanyika siku zote.
Sahihi. Tayib.
Tayib.
Hii ya siku zote kulala ni bora, lala usiku ndo amka kiamu leili.
Tayib.
Lakini hii ya jamaa katika rahma ya Uislamu na mafunzo ya ulaini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuchelewa watu wazima ndani ya misikiti, dhawil haja, wengine wanaamka alfajiri kwenda mabaharini, kwenda masafari na nini.
Tayib. Ndio. Ndio.
Kukesha maana yake kuwafanya wavunje ibada nyingine za kazi kesho.
Sahihi, sahihi.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa alilolifanya Bwana Mtume kwa kuchunga watu hawa kwamba akishaswali swala ya Isha anaswali tarawih.
Isha.
Kuna siku katika siku tatu hizi aliswali mpaka nusu ya usiku. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, waonaje tukamilishe mpaka alfajiri? Si vibaya kukamilisha, lakini akawapa moyo sasa, akamwambia jamani, man salla ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila,
Tayib.
Tayib.
yule atakayesimama swala ya usiku ya tarawehe pamoja na imamu mpaka akamaliza swala yake, basi ameandikiwa ujira wa kuswali usiku kucha.
Sahihi. Sahihi.
Tayib.
Si ndio wepesi huo bwana?
Haya sana tena.
Sasa wale wenye mabavu, unaona, wakishaswali swala ya Isha hakuna kulala, hasa ili kumi la mwisho waendelee mpaka asubuhi, hakuna makatazo.
Ndio. Mpaka asubuhi.
Saidina Umar katika namna alivyofanya hiyo moja, mpaka miguu inaumia masahaba.
Ndio.
Alfajiri hiyo wanaogopa labda daku watalikosa,
Okay. Ndio.
Lakini sasa rakaa nane zilizosaliwa zama hizo, zama za Mtume na zama za kina Umar ibn Khattabi ndio hizi. Leo watu wameamua kuswali usiku, uongo na kweli. Aswali rakaa mbili wapumzika robo saa nzima
Nusu saa.
au nusu saa, dakika 45. Haya, rukuu ya Bwana Mtume ya kiamu laili ni sawa sawa na kisimamo.
Haya.
Sasa ndio wanavyofanya hivi sasa,
Hapana.
Hapana.
sana sana ya rukuu dakika mbili.
Wala sifi hata dakika moja.
Sasa kiamu laili gani hii? Unaona?
Kwa nini kupata tabu?
Yaani ni sunna ambazo zaingizwa kwenye bidaa kwa nguvu. Taka tahadhari ndugu zangu Waislamu.
Tayib.
Unaona, ni bora twende sambamba na yale aliyoyafanya Bwana Mtume na wema waliotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi.
Kama tuna mabavu tufanye mabavu ya kweli. Unaona, si ubabaishaji kungojea pilau tu mwisho.
Aiyo.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanaamka usiku, hiyo si tarawih.
Tarawehe ni kitu kinafanywa kwa pamoja.
Sahihi.
Ndio.
Ukifanya usiku nyumbani na mkeo nyumbani au peke yako, inakuwa qiyamullayli. Lala unavyotaka, amka.
Sahihi.
Lakini ukishakuja kwenye grupu la jamii, unaona, nenda sambamba na hali ya jamii ilivyo
Ndio.
Sahihi.
ndani ya swala. Leo nimeletewa malalamiko na ndugu zetu wa Chuda hapa, vijana wameanzisha na wao mfumo wa kuswali usiku.
Aiyo.
Sasa wazee wanalia,
Subhanallah.
tarawehe wanaanza Isha unaiswali saa 5 kasoro. Mzee wa Mungu kachoka, akae mpaka saa 5 aswali nani, halafu tena aswali na tarawehe mpaka alfajiri, hawezi.
Subiri Isha.
Watu wazima hao, waache watu wazima.
Ni kweli.
Kuna watu wana shughuli zao, wanaamka alfajiri kwenye mabasi, atakwenda kukesha kwenye tarawehe kweli, kwenye ibada, anafanya ibada na kwenda kuathiri ibada nyingine ya wajibu zaidi.
Sahihi. Sahihi.
Kabisa.
Umeng'ang'ania na sunna, waacha wajibu.
Mwingine hata alfajiri waikosa.
Sasa wewe umelala, umekesha usiku kucha unaswali, ujue kutafuta riziki na wanao ni wajibu.
Tayib.
Umeacha walala mpaka saa 7.
Hata bwana mmoja achekesha, za bwana walala mpaka saa 7, malaika washagawa riziki tangu alfajiri. Uko wapi?
Huna kitu.
Na katika Uislamu Mtume sala burika ala ummati fi bukuriha,
Tayib.
Sahih.
umebarikiwa umati wangu kwa kufanya mambo yake mapema mapema. Sasa wewe baada ya swala alfajiri huyo godoro
Napiga usingizi.
Haya.
Maana hujalala.
una ligodorolize mpaka adhuhuri. Nafikiri tumejibu swali letu.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى